Kuwapa pole zangu kwa mkasa ambao uliwapata. Tunafanya uchunguzi kwa chanzo hicho cha moto ambacho kilifanyika.
Wajua haya mnayoyasema yanaeleweka, lakini pia itabidi mmetuambia kina nani walichoma nyumba zetu. Ndio. Kina nani?
Wewe, tulieni.
Ndio. Natuambia Ndio.
Tulieni. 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 Tulieni msikie ujumbe. Tulieni msikie ujumbe. Alioleta mkurugenzi. Alioleta mkurugenzi. Huenda ana Tulieni msikie ujumbe alioleta mkurugenzi. Huenda ana mengine kuliko yale yaliyo magazetini. Basi tumsikilize.
Basi tumsikilize. Bwana Matango, sikuja hapa vita. Mimi nilikuja hapa kuwapa pole zangu na ninawahakikishia kwamba nitaleta msaada, nitaleta chakula, mahema na kile ambacho mnataka tafadhali.
Hamna, usituambie haya, tuambie ni nani alichoma makao yetu na ni kwa nini?
Tuambie ni nani?
Chanzo cha moto bado haijajulikana, na tukifanya uchunguzi
Itajulikana lini?
tutafanya uchunguzi tafadhali bwana, kidogo tu kabla sijapigwa na mawe.
Wenzangu, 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 ndio kuna mambo nataka kwenda kuyarudia. Sawa, ninaomba mningojee wenzangu. Haya.
Naona nasema nini?
Lonare, tunafaa kujua chanzo ya moto.
Jamani, ile moto. Ile moto ilikuwa hatari. Unajua chanzo hii moto wa kwanza.
Wenzangu, wenzangu, wana Matango we! Wana Matango we! Mimi kama Mangwasha. Mimi kama nani? Mimi kama nani? Mangwasha. Chanzo ya moto ule lazima tuambiwe. Lazima tufanye nini? Lazima tuambiwe. Sasa msikie haya. Lazima tuambie chanzo moto ule ulisababishwa na nani? Na walikuwa wanataka nini? Matango ni kwetu. Hatuhami Matango. Huku ni wapi? Huku ni wapi? Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu.
Haki yetu. Na uliona ile chanzo ilikuwa imekaa hapa. Au bwana?
Wanakimbia ni maruti hivi.
Ilikuwa imebeba mali ya serikali.
Unasema ile ambaye imebeba mali ya serikali.
Imebeba mali ya serikali.
Ile na lakini ilikuwa inarukaruka hapa kietu
Watu nilikuwa nimekaa hapo ikisema haki yetu, haki yetu.
Eh, iko sawa.
Nimekaa tu hapa.
Hii ni kama iko na wasiwasi.
Na naona imebeba mali ya serikali.
Watu wa mali yetu kweli. Kijana anapenda kwa barabara.
Vijana tunapita pita sasa hivi saa ngapi?
Tukamata twende. Huyo kijana alikuwa na pesa, kazi yake ni kutangatanga usiku.
Unajua jinsi angekulia vijana cha kwanza.
Ati alikukulia
Alinigongea.
anakula mali ya serikali.
Anakula mali ya serikali.
Serikali ilifanya nini?
Farai, nyani nilishia kokoni.
Unamaliza.
Sasa wanafanya nini hapa?
Abante. Abante. How old are you? Abante. Oh. Mali ya serikali iko hapa. Habari msichana?
Salama.
Eh? Eh. Na umekuja kufanya nini hapa?
Ngoja. Huyu ni ule msichana tumekuja kutafuta bwana chifu wako wapi?
Bwana chifu alienda nyumbani mapema. Mimi ndio niko hapa.
Ai, na unafanya nini hapa? Afande twende.
Kuna kazi mingi, so sasa lazima nikae hapa nizimalize kwanza.
Nataka kumaliza kazi.
Haya, kwa heri.
Oh, Nataka kumaliza kazi. Abante, hapa nitamaliza kazi kidogo.
Sayori, natumai ulikamilisha kazi zako vizuri, sawa? Na wanangu, tunataka uwe ukisoma kwa bidii ili upite mtihani. Sawa?
Nataka kuwa daktari.
Sawa? Na ngoja kuona mwanangu.
Kuwa.
Haya, Kajewa.
Mangwasha, Mangwasha. Hey! Nimemwona mume wako leo, nimemwona Mrima.
Nini mbio hivyo mwenzangu? Sayori, nenda chumbani mwako, nataka kuzungumza na mgeni wangu.
Saa ingine walikuambia ukweli. Yaani Mrima amekonda kama ng'onda. Yaani amesalia kamba ya mbuzi mwenzangu. Ni mchafu, amelewa chakari na hata tazamiki.
Mbuguyu, tafadhali niambie, umemwona mume wangu wapi?
Mume wako nimemwona akikokotwa na watoto njiani kama mbuzi. Kisha ukamchukua ukamweka mkokoteni ukampeleka hadi mtaa wa Majani.
Majani!
Majani dadangu.
Mume wangu Mrima amefika kiwango hicho. Majani! Mbuguyu, tafadhali tupeleke twende tukamtoe tafadhali.
Usithubutu. Huko si pahali pa kwenda wanawake kama sisi. Hebu tafute wanaume angalau tuandamane nao.
Sawa basi, twende tukawaite watu.
Haya basi.
Hospitalini moja kwa moja. Hali yake ilihitaji matibabu ya dharura, matibabu ya akili na mwili. Mabadiliko nayo yakazidi kuwa katika mji wa Matango. Watu wakawa wanafurahia kuingia katika nyumba zao.
Odongo sugu sugu sugu. Odongo sugu sugu sugu.
Mimi Mrima.
Eh.
Pombe ya Mbarere nilikwambia siwezi.
Alikwambia hata kunywa chang'aa.
Changa siwezi.
Unajua chang'aa? Odongo sugu sugu.
Ondoka kuja tukae hapa.
Eh.
Mrima wangu.
Odongo du.
Odongo sugu sugu.
Ni yule pale Mrima amelala
Odongo du.
Odongo sugu sugu.
Mrima, mume wangu. Twende nyumbani tafadhali.
Ah! Hata nikilala hapa shidi kote. Kwendeni huko nyuma lo.
Mrima, mpenzi wangu. Namuumiza. Mume wangu.
Mrima. Mrima, unajisije kwa sasa?
Najihisi vizuri Lonare.
Mrima, mfano ya kwamba Maisha ni mafupi sana.
Naam.
Watu wengi huwa wakimbizi. Ni watu ambao huwa wakimbizi. Ni wale watu ambao hauthaminiwi. Sisi tunakuthamini. Ndio kwa maana tumekutoa katika ulevi tukakupeleka hospitali ili ubadilike na uwe mtu mwema. Fahamu ya kwamba za Sagilu hazitakusaidia. Rudi kwa familia yako, bado familia yako inakuhitaji Mrima.
Ah, Lonare, mila iniruhusu kwenda nyumbani nikafunzwe na mke kama mtoto.
Mila zipi mume wangu? Mila zipi?
Mrima,
Kila mtu anajua kile ulichopitia. Tafadhali twende nyumbani.
haijalishi Mrima, rudi nyumbani kwa familia yako, bado wanakuhitaji.
Lonare, unazungumza kama ambaye hauelewi mila zetu. Unaongea hivi eti kwa sababu unaishi mjini. Mimi nataka hapa hivi nianze maisha yangu, nipate kazi, la sivyo hapa hivi sitoki.
Mrima, akiwezekani, rudi kwa familia yako, inakuhitaji Mrima.
Mrima, twende nyumbani tafadhali.
Tusikilize.
Mume wangu, nakuhitaji.
Sisi tunakuthamini, ndio kwa maana tumekuja hapa. Mkeo bado anakuhitaji, watoto wako bado wanakuhitaji.
Siwezi peke yangu mume wangu.
Umeitikia wito sasa?
Aya,
Mrima, rudi nyumbani.
nimekubali.
Wacha kidogo. Najua hali yako bado.
Asante mzee. Nishikilia hapo tutamaliza.
Lonare, karibu.
Asante sana Mangwasha. Mheshimiwa Lonare, sio Lonare.
Lonare, shika.
Mangwasha, ujumbe huu unatoka kwa Sagilu akimshukuru Mrima kwa kukubali wito wake kumsaidia Mtemi katika kuendelesha shughuli za kampeni. Anampongeza kwamba anazidi kumpongeza kwa kuwa amesaidia kufunga njia zote za mwamba ili asimshinde Sagilu katika uchaguzi. Pia hapa ndipo anapoandika ya kwamba atampa 800,000 taslim. Pia anamwahidi kumwongeza mengine mengi watakaposhinda uchaguzi. Pia amemwahidi ya kwamba mtu yote asijue mpango yao, hata na wewe usijue, pamoja na rafikio. Pia ananuia watakapopata uchaguzi watampatia Mrima cheo kubwa, cheo ambacho kitawashangaza watu wengi katika nchi ya Matuo. Mangwasha, bahasha hilo uliweka wapi?
Lonare. Bahasha hiyo nilificha mahali ambapo Mrima hawezi kupata. Lakini Lonare, nakuahidi, mimi nataka kwenda kuye Sagilu. Aniambie kwa nini anampa mume wangu pesa zile na ana mpango upi. Naenda atajua leo, atajua mimi ni nani.
La Mangwasha. La Mangwasha. Fahamu ya kwamba mtu mwenye busara, fahamu ya kwamba mambo haya yanataka busara wala si amaki. Fahamu ya kwamba mtu mwenye busara ufahamu nyingi na yule mwenye amaki hujutia kutokana na upumbavu wake. Nadhani ya kwamba utakuwa hivyo.
Lonare, lakini pesa zile zote ni za nini? Ataendelea kumzuzua Mrima na pesa. Siku nyingine tutampata huko majani akiwa maiti. Zile pesa ni za nini?
Hapana Mangwasha. Mangwasha, fahamu ya kwamba mimi nimefahamu mengi kutokana na mahasimu wangu. Wote wameniundia vibwera kila mahali, lakini muda mwingine mimi hutegua hayo vibwera na naamini nitazidi kutegua yale mengi watakaoniwekea. Dadangu, najua unamfahamu yule mwandishi aliyejulikana kama Shaban Robert. Najua unafahamu kazi yake. Ulisoma kazi yake ulipokuwa pale shuleni.
Ndiyo kaka, alikuwa mwandishi mwenye falsafa nzuri sana.
Basi aliandika, mtu hafai kutumia choka kucha linapofaa. Na wewe usitaki kutumia chuma kumua chawa. Sikiliza basi, hilo jambo la Mrima niachie mimi. Tuende tumuongeleshe Mrima na abadilike, narudi kwa familia yake. Tunajua Sagilu anataka tu kumpotosha, wala sio kusaidia Mangwasha.
Sawa basi.